Mtazamaji wa Mafie TV, habari ya kwako, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ndio kwa mara ya kwanza unaungana nasi, subscribe, like, comment, share kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tunakuwekea hapa Mafie TV. Bwana, baada ya Simba kupoteza ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu 2024-25 na kupoteza michuano ya kombe la shirikisho hapa nyumbani, napozungumzia CR, hapa nazungumzia CRDB Bank, ambapo walitolewa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars kutokea pale Singida, ambao walikwenda hatua ya fainali, lakini wakapoteza kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha RS Berkane kutokea pale nchini Morocco. Sasa tunakuletea takwimu ambazo zinakuwa ni bora pengine kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ulinzi la kikosi cha Simba ama eneo la kikosi cha Simba. Na hapa tunakutana na Shomari Kapombe, moja ya fulubeki ambaye amekuwa bora sana kwenye upande wa kulia. Na ukimwangalia amekuwa na mtu ambaye alikuwa anacheza naye ambaye aliondoka baadaye akaenda Singida na baadaye akaenda Young Africans. Hapa namzungumzia Israel Patrick Mwenda. Ni bato hili la watu wawili ambalo tunaliangalia hapa, Shomari Kapombe pamoja na Israel Mwenda. Bwana Shomari Kapombe yeye amecheza michezo 26 ambazo ni sawasawa na dakika 2012. Lakini tuna Israel Mwenda ambaye amecheza dakika 18 sawasawa na dakika 1368 ndizo ambazo amecheza kwenye michezo 18 ambayo amepata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukienda kuangalia kwenye dakika hizi kuna utofauti, na kuna utofauti kwenye upande wa michezo. Maana yake Israel Mwenda amezidiwa michezo 8 dhidi ya Shomari Kapombe ambaye amecheza michezo 26. Lakini ukiangalia magoli ambayo amefunga Shomari Kapombe kwa msimu mzima 2024-25 amefunga magoli 3 pekee. Lakini ukija ukiangalia kwa michezo 18 ambayo amecheza Israel Mwenda amefanikiwa kufunga magoli 3 pekee katika msimu mzima wa 2024-25. Pengine unaweza ukasema Kapombe ni bora kwa sababu ya hili. Amechangia timu yake kwenye michezo 26 kwa magoli 6. Lakini ukienda kwa Israel Patrick Mwenda kwenye michezo 18 amesaidia timu yake magoli 5 kwenye michezo 18 ambayo amecheza. Lakini faida itaenda kwa Israel Patrick Mwenda, ndiye bora kwa sababu ya kwanza amecheza michezo michache lakini amepata usaidizi mkubwa wa timu. Maana yake kwenye michezo 18, michezo 5 amesaidia timu kupata matokeo ambayo ni mazuri ya kufunga na kutoa assist. Lakini kwa Shomari Kapombe michezo 26, michezo 6 ndio ambayo amesaidia timu kupata magoli kitokea mguuni mwake kwa kufunga, lakini na kutoa pasi za usaidizi ambazo zimekwenda kuzaa magoli. Michezo 20 imekuwa sio suluhisho kwake ama hakuweza kusaidia. Lakini hiyo michezo 20 amesaidia timu kupata matokeo ya alama 60. Maana yake huyu bado still anabaki kuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Simba. Shomari Kapombe energy yake imekuwa ni kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, lakini Israel Mwenda energy yake imekuwa kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na ubora ambao amekuwa nao, wa usaidizi wa vitu ambavyo amekuwa akivifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans wanakuwa bora na wanajivunia kuwa na mchezaji kama huyu ambaye ni bora, ambaye anachangiwa na ubora wake ambao amekuwa nayo. To me naweza nikasema Yanga walipata mchezaji mzuri kwenye eneo la kulia ambapo wamempata Israel Patrick Mwenda ambaye anaweza akacheza kama kiungo, lakini anaweza mshambuliaji akitokea pembeni, lakini anaweza kucheza kama namba 2 eneo la uzuiaji. Maana yake ndio faida ya kuwa na mchezaji kama huyu Patrick Israel Mwenda. Lakini Simba wao wana faida ya kuwa na Shomari Kapombe ambaye kwenye maeneo yote ya pale nyuma anaweza akacheza, ndicho ambacho tumekiona na amekuwa akisaidia timu na akileta faida kwa timu ambapo wakati inakuwa inashambulia. Kwa hiyo mimi nategemea kuwaona Simba wakifanya mabadiliko na kuleta mbadala wa Shomari Kapombe ambaye anaweza akawa bora zaidi ya Shomari Kapombe katika msimu unaokuja. Kapombe ni kama energy imepungua na umri Nao unamtupa mkono, lakini ni mchezaji ambaye siku zote utategemea ubora ambao amekuwa nao. Ubora ambao amekuwa nao ni ubora ambao unashawishi kila mtu kutazama kile ambacho amekuwa nacho. Na mimi siku zote sipingi mwalimu kumwanzisha dakika 40 ama dakika 60 ama dakika 70, baadaye anamtoa na kumuingiza Nouma, ni kwa sababu anajua kabisa kwamba energy ya Kapombe imepungua kutokana na umri. Umri unakwenda kumsababisha Shomari Kapombe anashindwa kuendelea na mchezo, anayekwenda kumsababisha anashindwa kuwa na energy kubwa kwenye dakika zote 90. Ndio maana mwalimu wa Simba kocha Fadlu Davids amekuwa akifanya maboresho na kuamini kwamba wachezaji wake ambao wanao anapaswa kuwafanyia mabadiliko kutokana na umri ambao unaenda. Lakini hata mwalimu mwenyewe amekiri kwamba Simba na wachezaji wengi ambao ni bora, lakini sio wachezaji ambao ni wa maamuzi. Simba wanakosa wachezaji wa maamuzi kwenye michezo mikubwa ambayo wao wanakuwa wanacheza, na hicho ndicho ambacho kimechangia na wao wakashindwa kupata mataji ambayo walikuwa wanahitaji kwa msimu mzima. Unapokuwa na mchezaji wa maamuzi ndicho ambacho kinaleta impact kwenye timu yako na kuiona timu ikiwa inafikia malengo kwa asilimia takriban 90 ndani ya kikosi chako kwa msimu yote hiyo ambayo msimu huu na misimu yote hiyo ambayo imepita hawajabeba taji. Naamini ni kwa sababu ya kukosa quality ambayo walikuwa wanahitaji kwenye timu. Ili uwe na quality bora ambayo inabeba mataji, ni quality ambayo inaweza kukusaidia kufika kwenye malengo yako 100%. Simba hawajafika kwenye malengo yao kutokana na wameshindwa kuwa na quality ambayo wao walikuwa wanahitaji. Quality ya Wa ni sawa, ni quality ambayo imeendana na msimu. Mukwala ni quality ambayo imeendana na msimu. Leon Ateba ni quality ambayo imeendana na msimu. Budo Mutale ni quality ambayo imeendana na msimu. Lakini hawa wachezaji wengine the rest ni wachezaji ambao to me naona bado hawakuiofa Simba. Huwezi kuwa na quality ambayo haikupi maamuzi uwanjani. Sio quality ambayo unaweza ukajisifia nayo. Lakini kama ni quality ambayo inakuwa na maamuzi uwanjani, inakupa matokeo ambayo unahitaji, inakufikisha kwenye malengo ambayo unahitaji. Na mimi nategemea kuona kila siku Simba wenyewe wakifika kwenye stage ya ambayo wao wanatamani kufika kwa msimu unaofuata, kama watafanya changes kwenye maeneo ambayo wanafanya. Kwanza eneo la kiungo, kwenye eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji ni kumtafuta natural wing ambaye anakuofa vitu vingi, lakini natural number 9 ambaye anaweza akajua namna, analiona lango na anajua namna ya kulitumia hilo lango kuligeuza kuwa magoli kwenye kila mpira ambao anakuwa anapelekewa. Na mimi ndicho ambacho nategemea kukiona kwa Simba.